Hello everyone, my name is Elizabeth Sichalwe and this is Liz Heart Channel. It has been 2 weeks na nimewakumbuka sana sana sana. Kama wewe ni mgeni hapa, please take a seat. We are here to grow and learn and to enjoy, in fact. And so leo nimeleta kitu ambacho nafikiri kitakuwa kinakufikirisha na kitakuwa ni muhimu kwa today yako na tomorrow yako. Well, kitu chochote nitakachokiongelea leo kitakuwa kimetoka kwenye hichi kitabu. Nitatoa very few things ambavyo vitakuwa ni helpful kwa kila mmoja. Hichi kitabu kinaitwa Zero to One. I hope you see it. Nahisi kila mtu atakuwa anaona Zero to One. Kimeandikwa na Peter Thiel, sijui kama nimetamka jina sahihi, and subtitle yake inasema Not on Startups or How to Build the Future. Of course hichi kitabu kinahusiana na now and future, but more of future, like things ambavyo unaweza ukavifanya au unapotaka unavyo think of the future unatakiwa ufikirie vitu gani, you understand? Na napenda kuna hii hapa kitu hapa kwa huku nyuma huku. Number 1, what valuable company is nobody building? Ni kampuni gani yenye thamani sana ambayo hakuna mtu anaitengeneza, hakuna mtu ambao anatengeneza hiyo kampuni? Well, kitu kingine nasema hivi, the next Bill Gates will not build an operating system. The next Larry Page or Sergey Brin won't make a search engine. If you are copying these guys, you are not learning from them. Can I repeat? The next Bill Gates will not build an operating system. The next Larry Page or Sergey Brin will not make a search engine. If you are copying these guys, you're not learning from them. Sasa, unapofikiria of the future, kuna some of the things ambavyo havitakuwa vinahitajika wakati huo. Kwa hiyo kama this time unajenga uwezo wako ili kuwa kama watu ambao wanafanya vitu leo hii, wewe hujifunzi kutoka kwao. Instead, you have to know, you have to find nini kitakachokuwa needed in the future ili uweze kutumia zile skills and knowledge ambazo utakuwa nazo au information ili kutengeneza kitu kizuri ambacho kina manufaa kwako na kwa generation ambayo itakuwa inakuja in the future. Kwa mfano, ukiwa una idea yako, usifikirie tu in the now, sawa? You have your idea, usifikirie tu saizi like itanipatia kiasi gani saizi. Ukiwa unafanya hivyo maanake you are short sighted, sio mtu ambaye unaangalia mbali. Instead focus from, I mean, focus yako iwe kwenye 10 years, 20 years, 30 years, 50 years, 100 years and more. Yo, I wish yani kila mtu atoke na kitu. Anyway, so kwenye hichi kitabu nitaenda kwenye page number nami chapter 1. Chapter 1 inasema hivi, ni swali. Sasa huyu hapa ndo anasema mwenye hichi kitabu anaandika, anasema hivi, whenever I interview someone for a job, I like to ask this question. What important truth do very few people agree with you on? Ni ukweli gani wa muhimu ambao watu wachache sana wanakubaliana na wewe? Saizi ukiona kitu ambacho maybe hakina value, lakini you never know, 10 years inawezekana ikawa ni bonge la idea, but people right now don't agree with you. So hilo ni swali la kwanza. Haya. And kwa mfano watu ambao wako wanajibu maswali, kwa mfano ni haya ni majibu common. Kwa mfano hakuna Mungu, lingine Marekani ni exceptional, nyingine ni mfumo wetu wa elimu umeharibika na unatakiwa uwe fixed. Haya ni baadhi ya majibu. Lakini out of these answers, how can you create value? Anyway, hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni kwenye chapter 3. Sema hivi, what valuable company is nobody building? Ni kampuni gani yenye value kubwa sana lakini hakuna mtu anaofikiria kuitengeneza hiyo kampuni? Okay. I don't have answers and I can't give you my answers, so ni wewe kufikiria. If you want to create and capture lasting value, don't build an undifferentiated commodity business. Ukitaka kutengeneza thamani au thamani itakayodumu kwa muda mrefu, usitengeneze biashara ambayo itakuwa inafanana.
Umeelewa? Au usitoe bidhaa ambazo zitakuwa zinafanana. Wewe fanya kitu chako special. Zapo kwenye specialty yako unaweza ndo hapo wewe itatakiwa kujidiscover yourself, discover the future needs and discover what is basically needed and what you can do, because kama watu tuko tofauti, meaning we can do so many different things. Wanasema hivi, hakuna, yani kama unafikiria kwamba kila kitu kimeshamalizika duniani, kila kitu kishatengenezwa, maanake wewe you're not serious. Kuna so many things ambavyo havijawa discovered or havijatengenezwa, havijaanzishwa. And okay, nitaenda pia chapter 8. Yani sitaki kuwapa vitu vyote. I really wish wewe uende ukasome kitabu. If ni kubuy, nenda kanunue. Kama unataka soft copy, ziko online za kutosha. 93. Hii hapa, hii page inazungumzia kuhusu secrets. Ndo hizo vitu ambazo wewe unatakiwa uzigundue, uzitafute na uzijue vitu ni vitu gani ambavyo vinahitajika, hizo ideas. Of course secrets, it's more of ideas, unapata new ideas. Umeelewa? Okay. Anasema hivi, everyone of today's most famous and familiar ideas was once unknown and unsuspected. Kila idea maarufu au idea ambayo ni nzuri sana ambayo saizi iko duniani, before ilikuwa haijulikani na hakuna mtu ambaye hata aliihisi. Do you understand? Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliihisi that idea could exist. Kwa mfano, tuseme labda Pythagoras, ile kanuni ya Pythagoras theorem. Ile sio kwamba it was just there, no, ila it is someone ambaye alikuja na idea and aka work on that idea na akaifanyia experimentations and akaprove yeye kwa namna yake, and then idea mpaka leo it is used. But mi sijaitumia, I don't know how it is used. Maybe kwa watu ambao wana build things, I don't know. Lakini ni hiyo idea before it wasn't there. So someone has to alidiscover, na someone alivyoigundua. Inawezekana alivyoigundua that time no one accepted it. Inawezekana people are like, what is this now? You know, idea kipumbavu, lakini hold on to your idea. Umeelewa? Hata utakapokuwa na idea yako, unaweza ukatoa idea like watu wakisema you're dreaming, hiyo just ni nightmare. You never know itakapo ina value kiasi gani endapo utaishikilia. Okay, na kuna peji namba 101 kuhusu secrets. Nimekwambia hii chapter inahusu secrets. Kuhusu secrets sasa hivi, you can't find secret without looking for them. Wewe huwezi ukaijua siri bila kuitafuta. You have to find, you have to dig deeper. Ideas hazijagi tu, no. Find, ishughulishe akili yako. Umeona? Peji 103 inasema hivi, how to find secrets. Sasa how to find secrets. Inasema hivi, there are two kinds of secrets: secrets of nature and secrets about people. Nature secrets exist all around us. To find them, one must study some undiscovered aspect of the physical world. Kwamba kuna aina mbili za secret. Kuna secret za kuhusu asili or nature, na kuna secrets kuhusu watu. Sasa secrets kuhusu watu ni wewe unatakiwa, zipo, yani zipo tu hapa pote tunavyoishi, yani ziko around us, ila mtu anatakiwa aje azitafute, azisome kuhusu this world. Sio lazima hiyo mambo ya geography, sio lazima mambo ya sijui ya nini, lakini these secrets zipo. And hivyo. And another one, secrets about people. Sasa hivi, secrets about people are different. There are things that people don't know about themselves or things they hide because they don't want you to know. Like secret, siri, I mean, siri za pili kuhusu watu, kuna siri ambazo watu hawajui kuhusu wao wenyewe, na kuna siri zingine ambazo watu wanaficha ili wewe usizijue. You see that? And asa hivi, so when thinking about what kind of company to build, there are two distinct questions to ask. What secret is nature not telling you? What secret are people not telling you? Kwa hiyo ikiwa unataka kufanya business, kufanya idea yako, jiulize maswali mawili. Ni siri gani ambazo asili au nature haikwambii?
Na je, ni siri gani ambazo watu hawakwambii? From there you can build a company. Okay, sasa ukisema umepata secret, what to do? Sasa hivi, if you find a secret, you face a choice. Do you tell anyone or you keep it to yourself? Ukipata siri, lazima uangalie, nimwambie mtu au niweke mimi mwenyewe kwangu. Kuna faida zake na hasara zake. Unaambiwa kila mtu anaanzisha kitu, inawezekana isiwe rahisi kuanza peke yako, lakini yaani inawezekana ukaanza peke yako, lakini pia inawezekana ukahitaji others. So unatakiwa ujue hii siri nimwambie mtu na nimwambie nani, sawa, au keep to yourself mpaka utakapoona sasa saizi naweza nikaambia watu wengine. Kwa mfano kama tuseme nani, Masudi Kipanya alipopata secret yake ya kutengeneza magari ya umeme, ali keep to himself, hakutaka kuambia watu wengi until kashafika somewhere akaona okay, I can tell other people kama watu watataka kwenda kujoin etc. Kwa nini alifanya hivyo? Simply because idea kama ile eti Mtanzania unatengeneza gari, come on, you're kidding. Kama ni kitu ambacho wengi inawezekana tunge mdiscourage, wengi tungemponda etc, lakini aka keep to himself na mpaka baadaye imemature and anafanya kitu ambacho kinaonekana na akatuaminisha. In fact, to wrap up things, kuna these two, kuna hivi vitu viwili ambavyo really I want to share with you from the Bible. Na kutoka kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi, ili sorry, na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Like Mungu anatoa maagizo kwa Musa kwamba kuna mtu nimemwita Bezaleli kwa jina lake na nimemtia hekima ili akafanye kazi za ustadi, ili abuni. Manake kumbe Mungu, unajua the thing about God, Mungu hajatuumba ili tuje tupotee huku duniani. Wengine wanasema gani Mungu kuwa msindikizaji, but hujaumbwa kuwa msindikizaji, you have something to do. And Mungu kila mtu kampa a gift, kila mtu Mungu kampa talent. Sasa it is your work to find it or to dig deeper and to understand what exactly ambacho unacho. Lakini kumbuka God hajatuacha tu hivi hivi. Huyu mtu alipewa hekima, na unaweza ukakaa chini ukamwomba Mungu, nipe hekima, nipe ubunifu. Ndio maana kuna those people waki come up with ideas unasema what? Sio tu kwamba automatically wamekuja navyo, lakini huu fundi sio kwamba alizaliwa nao tu papa amekupa fundi, no, kuna kujifunza. Kwa hiyo just know that Mungu anaweza akatubariki kwa ubunifu. Unaambiwa hivi, kama nilivyosema, kuna kazi zitaweza kuwa automated, kazi ambazo zitakuwa replaced na machines, robot, na zishaanza na ni nyingi sana. Lakini kati ya vitu ambavyo robot hatakuja kuwa nacho ni ubunifu. Stick kwenye creativeness, be creative. And the last verse ambayo nataka kushare na wewe ni Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Nitaanzia mstari wa 9. Inasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hii verse sio necessarily kamaanisha out of this context hapa inaongelea kuhusu mambo ya ile kazi aliyofanya Kristo na wokovu. And from me, apart from that, kitu ambacho nijifunza, like kuna things ambavyo no one knows, hakuna mtu ashawahi kusikia, hakuna mtu ashaiwaza. Those things Mungu katuandalia watu ambao tunampenda. Mtu unaompenda ni nani? Sio your pastor, it's you. If you love God, if na tunajua tunahakika kabisa like God loves us. So kuna things ambavyo no one knows, God has prepared them for you, and not just for you, lakini amekufunulia. You see that? Kwa hiyo hivyo ideas, ukipata idea hiyo ni revelation. Sio lazima ambako kawe kwenye mlima, sijui mlima gani uko upo kuomboleza na kuomba ndo upate ideas. No, God is working. If you love God, just know God is at work. So Mungu ametufunulia haya mambo. As I've said, inawezekana isiwe ni kazi rahisi, lakini you have something special dunia inatakiwa to taste. You have something special I have to taste. My dear brother, my dear sister, don't give up on your dreams and find yourself and learn kila siku and find this book and usome.
It's a very good book. So thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share. We are here to learn about life, God and ourselves. Have a nice time. Till next time. Love you. Thank you.